Shule zaidi zimefungwa jioni ya leo baada ya visa vya mioto kuripotiwa, huku wanafunzi 37 wakizuiliwa kwa kuhusishwa na matukio hayo. Miongoni mwao ni wanafunzi wa shule ya Maranda, ile ya wavulana ya Nyang'ori na Kagumo.
Wanafunzi 17 kutoka shule ya upili ya wavulana ya Nyang'ori wametiwa mbaroni mapema hii leo katika kituo kimoja cha polisi huko Vihiga. Hii ni baada ya wanafunzi hao kuhusishwa na kuchoma shule. Wanafunzi wengine 11 kutoka shule ya upili ya Kagumo, kaunti ya Nyeri, nao wamejipata kwenye hali sawa baada ya kudaiwa kuonekana kwenye kamera za CCTV wakipanga njama ya kuteketeza bweni la shule yao. Katika shule ya Maranda eneo la Bondo, kaunti ya Siaya, wanafunzi wengine 6 wa shule hiyo pia wamekamatwa kwa kuhusishwa na moto ulioteketeza shule yao. Sita hao wakidaiwa kunaswa kwenye kamera za CCTV wakiwa eneo la bweni muda mfupi kabla ya moto kuteketeza bweni hilo. Japo hakukuwa na yeyote aliyeathirika, wanafunzi wameruhusiwa kwenda nyumbani hii leo. Tukio hili katika shule ya upili ya Maranda likijiri muda mfupi baada ya usimamizi wa shule kaunti ya Siaya kukutana na kubuni jopo kazi litakaloangazia kwa undani misururu ya mioto shuleni Nyanza.
As we go moving forward, is to make sure that all the schools, because you find that they are always saying about high handedness in schools, but these teachers.
That's the first thing. The other bit of it is that they say that the insurance is looking into the damages, which I would expect the insurance to cover.
Wanafunzi wa kidato cha kwanza na cha pili watarudi shuleni hapo kesho. Kazogunga, Runinga ya Citizen.